Mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Enock Jonas, amejikuta akishambuliwa kwenye akaunti yake ya Instagram na mashabiki ambao hawajapenda yeye kudai kwamba wimbo wa Zuchu Kwikwi umechukua vionjo kutoka katika wimbo wake Wema wa Mungu au Zunguka, ambapo anadai kwamba anataka alipwe kiasi cha shilingi milioni 500 kutokana na hili. Sasa mashabiki bila shaka wengi ni wa WCB ambao wanamsupport Zuchu, hawajapenda na amekwenda katika peji yake ya Instagram na kuanza kumshambulia. Kuna wengine wameandika maneno makali sana ambayo sitaweza kuyasoma. Kwa mfano huyu anasema, ninyi ndio waimbaji matapeli, eti ulipwe hadi mambo ya kumsifu Mungu unataka ulipwe. Amepata replies hapa, ni haki yake huyu kamwambia hivyo. Kama ni haki yake angekuwa ameshaushusha wimbo YouTube. Mwingine kamjibu hivyo, kama umekubali hili swala liende mahakamani, pigana upate haki yako, usikubali kuitwa pembeni muyamalize. Huyo kampa moyo. Alafu mwingine ka comment hapa, lazima alipwe. Mwingine aka comment hapa, sio rahisi kama unavyofikiria, muziki una protocol zake, kama ni copyright au ushushe wimbo YouTube. Ana uhakika kasajili neno zunguka, kwa hiyo wewe ukiambiwa zunguka utaruka. Asipoangalia ikimshinda ina maana kesi inamgeukia yeye. So hivi ni vitu vya kuangalia sana, sio kufuata oropokaji wasiojua sheria. Sasa mtu anayemwakilisha anaulizwa kwa nini anataka alipwe milioni 500, anasema mbona Rayvanny wakati anatoka kwenye lebo kalipisha milioni 800. Kwa hiyo anakompea na mtu anayetoka kwenye akilipwa hizo pesa, nipo nimekaa hapa Oyster Bay. Mwingine anasema kwa hiyo bro, Mungu wako hana thamani zaidi ya pesa, bora ungesema asitumie sio akulipe. Ina maana ukilipwa pesa basi unamtumikia hana thamani. Mwingine anasema una roho mbaya alafu unajiita mtumishi wa Mungu. Hili swala sisi watu wa nyimbo za Injili tulisimamia kidete kabisa, hata kumchangia amshtaki. Mwingine anasema ndugu yangu Enock, hii kesi bora ungeachana nayo. Hivi unajua ikikushinda unaweza ukafunguliwa wewe kesi, bora ungeendelea na huduma tu. Mi itakuwaje kama neno zunguka hujasajili? Kwa mimi naona bora uiache tu, itakupotezea muda. Mungu akubariki. Mwingine anasema kwa hiyo ameamua ajiite zunguka zunguka, ila wewe ni mtumishi, usihitaji pesa ambazo sio halali. Neno lolote la Mungu sio lako hadi udai fidia. Ukihitaji promo omba msaada, ila sio kwa njia isiyo ya halali. Watu na fitna, oho, litakugeuka. Njaa mbaya sana, ukishindwa kesi utalipa fidia ya usumbufu. Huyu amerejea tena sema haki yako ni haki yako mtumishi, wakulipe hizo pesa. Kumbuka ukiwaachia watamiliki wao na watauza wao. Usitumike kijinga, wapeleke mahakamani mtumishi. Nampenda Zuchu, ila kwa hili kaonyesha ni mwizi wa kazi na akili yako. Ndio hivyo, watu wengi wamekuja katika page hii hapa, na hii ni post ya siku 3 zilizopita, lakini hizi comments ni za kuanzia jana na zingine ni za leo, ambapo mashabiki ndio kama hivyo wanamshambulia, wamechukizwa na kitendo chake cha kumshtaki Zuchu. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.